Alobo Vibes TV, subscribe, like, comment, share, utakuwa umetisha sana. Behind the camera niko na Chaupole, naitwa HBOG. Nafikiri tupo katika mandhari fulani hivi ya studio. Kuna brother ambaye unamuona hapa na touch PC. Kuna vitu vingi ambavyo nitakwenda kuongea naye, mambo mengi sana kuhusiana na kazi zake, lakini pia utakwenda kumjua anaitwa nani, vitu vingi tu. Ikiwa ndo mara ya kwanza unatembelea YouTube channel yetu, subscribe, like, comment, share, utakuwa umetisha sana. Bro, ni aje?
Salama kaka.
Mzima?
Wazima.
First time unaonekana mbele ya kamera za Alobo kama hivi, labda watazamaji wangependa kufahamu kwa majina, unaitwa nani brother?
Jina langu Daniel, jina maarufu ni Woxy.
Okay.
Nembo natumika mara mingi ni You Know Wox, nadhani watu wengi washagaisikia.
Kabisa.
Ndio.
Yes, brother Yun, wewe ni moja kati ya maproducer wazuri sana Uvira, lakini pia ukizingatia miaka ya nyuma hapo kuna maproducer wengi ambao walikuwa wanatamba, hadi kufikia sasa hivi umeshikilia mji wa Uvira, kazi zako zinaenda viral. Labda tungetamani kujua hii ubunifu labda ulitokana na kitu gani?
Sijui niseme ni Mungu alitaka tu, ubunifu na ni vile ukipenda kazi unaifanyia kazi pia na unatafuta maujanja fulani, so unajua kila kitu kulingana na wakati.
Kabisa. Yes, lakini pia kuna watu ambao wanaamini producer ili afanye vizuri lazima awe na ushirikiano na maproducer wengine ambao ni wa level ambao kidogo ni ya juu yake. Hii pia ipo kwa upande wako?
Ndio nakuwa nashirikiana na producteur wengine wa karibu wa Uvira, wa nje ya Uvira, labda wa nje ya nchi, tofauti tofauti hivyo.
Yes. Leo uko ndani ya studio za ndugu yetu ambaye ni kaka mkubwa ambaye anaaminika, producer mzuri sana hapa kwetu Speed Beat. Labda issue ya kuja kuwepo mahali hapa ilitokana na nini, kitu gani ambacho kinaweza kikawa kama shughuli special?
Niseme kwanza nitaka kumuona sababu nishasikia kazi zake. Nifika hapa nikasema naweza pia nifike sehemu penye wanafanya kazi nzuri, mbo kazi nzuri niseme. Unajua Kiswahili, hii Kiswahili ni nani, ni mambo. So nikamuona, nikajadiliana naye, nikawaza kufanya kazi naye, basi nikaongea naye mbili tatu, ndio maana niko hapa sasa hii.
Ni kazi gani ya Spedi ambayo uliwahi kuikubali sana ukasema huyu jamani wa wapi? Hivi kabla ya hatujafika huko, Spedi ni mtu fulani ambaye ulikuwa unachat naye toka huko Kongo?
Hamna, tumejuana tu hapa hapa. So unajua sisi kazi yetu ni kama ni wandugu. Niseme familia afu tena wa colleague mu français. Kutana na colleague sheti tu msalimie.
Yeah. Kazi gani ya Spedi ambayo uliwahi kuisikia ukasema da, huyu jamaa anajitahidi?
Bosi yasikia kazi mingi na sasa nikwambia leo ndio kwanza mimi namuona na nilimjua kufikia hapa sababu nilikuwa nasema nataka nipate studio yenyewe ndafanya kwa kazi yangu, aiza nione protein mwenyewe na anafanya vizuri zaidi hapa. Akaniambia wako wengi lakini huyu jamaa ukiongea naye utajua mingi kupitia yeye. Na nikaongea naye, bo nyimbo yenye nishakasikia, nyimbo nisikia ni moja tu. Nisikia nyimbo moja nani ya kaka ule kaka mwenyewe anakufa macho nani.
Nani huyu nani Godfrey Mteule?
Ya hiyo tu hiyo ndio nisikia nikasema oh, sawa nasikia iko sawa. Yeah.
Yes. Kupitia wasanii hapa kwetu kuna baadhi ambao wanafuatilia nyimbo zao.
Ndio nafuata muziki ya fasi yote.
Kuna wasanii gani ambao kidogo unawajua jua hivi?
Nasikia nyimbo za mingi lakini majina ndaweza nilikuwa sijui, lakini najua Follow, najua Nyago, najua mingi sana shaka tumika nabo. Sema siweza kuatia kumstari juu niko na vya mingi mkichwa mon cher.
Lakini pia kuna wadogo wetu ambaye ametuwakilisha vizuri sana hapa kwetu, anaitwa Founder TZ. Kazi zake pia uliwahi kuzisikia?
Ndio, shaka sikia.
Yes. Pia ni moja kati ya kazi ambazo zimefanywa na Speed Beat. Zile kazi kwa upande wako unazisikiaje labda? Ingawaje ulikuwa mjuzi.
So unajua kupitia wewe najua tena kama ndio alitumikaga na yeye nyimbo. Sikuwa najua kama ni yeye lakini sawa. Kazi iko sawa, mixing sawa, nasikia arrangement iko sawa. Yeah.
Yes, ni kazi gani ambayo kidogo unakuwa unaangalia unasema hii hapa ndo kazi ambayo imenipa connection nyingi sana na mpaka watu wengi wananitafuta?
Kazi nyingi sana. Niseme wasanii wote. Unajua unapofanya kazi nzuri, msanii anakuwa kama anatangaza kipaji chako upande mmoja, na kupitia kipaji chako unapata connection. Yaani niseme kazi nyingi zimeshanipatia connection. Yeah.
Yes, lakini pia kuna wasanii wengi ambao walitokea hapa sasa hivi wako Marekani wanafanya kazi na wewe.
Ndio.
Yes. Kama kina Bin Justin.
Bill Justin, Otto Muziki, yani Sherry Brown, yani wengi sana, sijui nikwambie nini, ni wengi sana tu. Wengi sana.
Ila unajua kuna kwaga ile ambayo mtu anasemaga wasanii wote nawakubali, lakini fulani mara nyingi nikifanya naye kazi anakuwa anatisha sana.
Wote wanakuwa wanatisha sababu
Unajua kuna namba 1 anatisha, namba 2 anatisha, namba 3 hadi namba 5. Nani zaidi sana ambaye unamuonaga da huyu nikifanya naye kazi lazima iwe hit.
unajua anayeshiba ni anayekula. Mimi naandaa tu. Lakini wote ni wakali. Nikisema huyu ndo mkali, nitakuwa nasema bongo sababu wote nawaridhisha na mimi wananiridhisha pia. Shabiki ndio anaweza kusema huyu jamaa anakuwa anaua, huyu hauwaki. Kwa upande wangu kabisa wote wanatisha. Yeah.
Ya, kuna shughuli ambayo nilitaka kidogo tuizungumzie, haijalishi na muda mrefu sana kwa kuwa ndo mara kwanza na tumekutana kama hivi, ningetamani kidogo tuiongelee issue ya mdogo wetu ambaye ni ya Kutumba, huyo anaitwa Sapologwano kutokea kule Uvira. Wimbo wake wa I Found Love ni wimbo ambao ulileta gumzo sana, sijui kina Mondi na Juxi wali copy na nini. Wewe ukiwa kama ndo producer ambaye ulifanya kazi ile, inakuwaje? Labda hapo tupe kidogo ya story.
Wewe si ni msikilizaji wa muziki. Niseme uko auditeur. Unasikia muziki? Unaweza nijibilia kwele fasi sababu una uko na masikio kujua kama
Ila wewe ndo umefanya kazi.
ndio mimi nimefanya kazi. Ndio nimefanya kazi ya Sapologwano. Sema pale kwa historia mrefu sana, nisema nirudi kule nyuma. Labda ndakumbuka venye singepasha kumbuka, lakini nasema mimi nilifanya hii kazi na nilichukulia tu hivyo basi.
In short.
Unaona wasanii mko na vingi. Wengine anafanya vitu kwa kufanya tafute tu trending, wengine wanafanya tu hivyo tu. Yeah.
Okay. Lakini pia unajua kuna wimbo pia ambao ningetamani kidogo nikupe maua yako. Huu ni wimbo wa Naola ambao mshikaji wetu Blaza amefanya na Mr. Gave pale. Ule wimbo uliti.
Asante sana brother.
Okay. Yes. Hadi nimemwona kipindi kile Mr. Gave aliposti, mdogo wangu Belami, wimbo huu usiporudisha ile dala sijui dala 1000 nipigwe mawe. Ila ule wimbo labda kidogo ningetamani kugusia kwa upande wako pia, ulikuwa na mchango mkubwa. Kuna baadhi ya vitu baada ya kumaliza audio uliwashauri pia.
Sema mimi sifanyage tu muziki, pia nakuwa na shauri na wasanii. Unajua msanii aki niseme akiresir na mimi nakuwa na resir upande mmoja. Na tukitafuta tufanya kazi mara mingi nakuwa naambia msanii unataka tufanye style gani ya genre gani, unataka ujinspire kwa nani, juu ya nini, unaona vile vitu. Bon, niseme ushauri ya après nyimbo. Unajua msanii akishatoa hit hakuna kumshauria pale, ashafanya hit. Ashafanya hit, najua kama hii nimefanya njoo saa hii. Na vitu brother, unaona hii mazingira yenyewe wanakukubali ya moyo. Kazi tu hapa hapa na imani ukifanya mbili tatu kama hivi wataendelea kutisha zaidi ya. Ni hivyo tu. Yeah.
Okay. Yes, asante sana pia. Kuna baadhi ya vitu mtazamaji ambaye anaendelea kutufuatilia kupitia Alobo Vibe. Huyu ni moja kati ya maproducer wazuri sana wa Uvira, ametengeneza hit song nyingi sana pale Uvira na hadi kufikia muda huu hapa anaendelea kufanya kazi nzuri. Pia kuna brother ambaye anaendelea kufanya kazi hapa upande wa pili. Chaupolo, hebu geuka upande wa pili hapa. Ambaye ni brother Spedi Beat na tupo ndani ya studio yake. Brother ni aje?
Ah, fresh.
Mzima?
Mzima kabisa, mshukuru.
Anaona yani muda wote madini.
Ah, muda wote, si unajua tena tupo kazini. Yeah.
Yes, kaka, cha kwanza nikupongeze kutokana na kazi zako, lakini pia kuna kundi fulani hivi wale madogo wanatisha sana, wanaimba miondoko fulani hivi ya Kiingereza. Wanaitwa kina nani? Okay.
Yeah.
Wale madogo ndio unawasimamia
Mimi ni producer tu na mshauri tu basi.
kabisa.
Yeah.
Yes, Spedi Beat ni producer wa aina gani kwa wale ambao hawamuelewi? Ana kiburi sana, anaringa mara hivi.
Ni producer mchapakazi, anapenda kazi nzuri, anapenda kushauri wasanii. Unajua kuna wasanii hawaelewi baadhi ya vitu, lazima uongoze kwa namna moja au nyingine.
Yes.
Kwa nipo hivyo, masuala hayo mengine ya viburi nini, mtu anaweza akakuelewa vyovyote anavyokuona.
Kweli.
Kwa hiyo huwezi ukasemaje, sielewi hapo.
Kabisa.
Yeah.
Yes, kuna kauli nyingi. Producer ambaye amefanya vizuri sana kwa hapa kwetu na ambaye nyimbo ambayo aligusa imeenda viral na imetuwakilisha na kutuonesha kuwa hapa kwetu pia kunafanyika kazi kubwa ni mdogo wetu Founder TZ. Ila kunakuwa kuna vijembe vingi. Spedi ule wimbo alibahatisha tuweza akafanya hiti kama ile hadi kufa.
Mimi nimefanya nyimbo nyingi sana tofauti na ile. Ile sio kazi iliyonitambulisha mimi.
Okay.
Kuna kazi nyingi sana nilifanya, sijui unaelewa. Na kusema masuala ya kubahatisha, kuna kazi nyingine itatoka ya kwake nimefanya mimi muda sio mrefu, sijui unaelewa. Kwa hiyo watu waendelee kusubiri, vitu vizuri vinakuja.
Kabisa. Pia kuna kitu ambacho nilikuwa najiuliza siku zote nikikutana na Spedi lazima nimuulize. Kipindi kile labda kidogo nikurudishe pia nyuma kwa kuwa ni muda mrefu, kazi zinakuwa ni nyingi sana. Kipindi kile umeenda Dar, kulikuwa kuna vitu vingi sana na kulikuwa kuna mambo mengi, kuna watu ambao walikuwa wanadai kuwa ulivyoingia studio pale Wasafi, studio ya Zombie kaka yetu yule Stukizi, kuna baadhi ya project ambazo ulizigusagusa na nini.
Amna, mimi kwa Zombi niwe kufika mara 3 sijui mara 4 basi. Na nilikuwa nimeenda kumpeleka dogo ili mradi afanye kazi.
Okay.
Unaona, ila ambako tulikuwa tunafika sana ni kwa Troni, tunazungumza, tunajadiliana, tunasaidiana idea, vitu kama hivyo. Yeah.
Jamaa yetu au mdogo wetu ambaye ni founder sasa hivi ni msanii wa Babu Tale na sio Wasafi, si ndio?
Ya iko hivyo, ukiongelea Babu Tale unaongelea Wasafi.
Kabisa.
Kwa hiyo ni pale pale, ni kama mzunguko tu.
Yes.
Kuna watu ambao wanaamini kule ni matawi ya juu, inakuwaje pia kuna nyimbo tunasikia jingo ya Spedi wakati ashakuwa matawi ya juu?
Producer lazima afanye kazi na msanii. Msanii ndo anachagua producer wa kufanya naye kazi. Pia mashabiki. Sijui unaelewa. Kuna watu wanaweza kusema bwana Spedi ndo anampatia mtu fulani, akifanya naye kazi kitu kinaenda.
Kabisa.
Kwa ni lazima watu yale mambo ya waingie. Ndio maana kuna baadhi ya project wanasema bwana, hii tunataka ufanye naye, hii ungefanya wewe, hii ungefanya wewe. Kwa hiyo ndio hivyo.
Yes. Lakini pia kuna producer mwenzako, tunaweza tukasema mchapakazi mwenzako pia ambaye ni UNOX amefika hapa na kuna kazi ambazo zinaendelea na nini. Kidogo ningetamani kuweza kujua kwa upande wako pia inakuwaje upande wake kutokana na project zake na nini.
Nashukuru kwanza kuonana naye. Unajua tulikuwa tunasikiana tu kwa majina. Tulikuwa hatujawahi kuwasiliana kutokana uwezo ukaanza kumtafuta tafuta mtu hivi na hivi, sijui unaelewa, labda uwe na kitu chochote unakihitaji kutoka kwake. Lakini kwa sasa hivi tumeonana na imani kuna vitu vingi tutabadilishana, namba tutazungumza, hata kwa wakati mwingine kuna kitu atakihitaji kwangu, kuna kitu nitakihitaji kwake, tutasaidiana.
Kabisa.
Kwa hiyo niseme tu shukrani kwa kufika, ila kazi zipo, ikitokea tunafanya, watu wasikie combination fulani kali. Kwa hiyo iko hivyo.
Nyama sana.
Yeah.
Lakini pia Spedi, kuna kitu ningetamani kidogo tuweze kukigusia. Kuna watu wengi ambao wanakuwa na maswali mengi kichwani ya kujiuliza kwamba baada tu ya Spedi kutoka kule Midoshi kulikuwa kuna hali fulani hivi ya utofauti wa Spedi na Diki Real, ila EP ya Diki Spedi amefanya kazi kubwa sana. Pia ukizingatia wimbo wa Mbembe ni wimbo ambao kidogo watu wanadai Diki amebadilika, na kuna watu wengi ambao wanaamini kuwa anayefanya kazi kama na zile kidogo anaweza akawa ni Spedi, maana Spedi akiwa studio lazima mashauri yanakuwa ni mengi. Hii inakuwaje labda kwa wale ambao wanaamini bifu ipo?
Mimi huwaga sinaga bifu. Yaani mtu ambaye ni mtu pisi sana ni mimi. Yaani mimi tunaweza tukakorofishana leo, kesho nitakutafuta mwenyewe tuwatengeneze. Mimi mtu nikijua kabisa fulani ana kinyongo na mimi, huwaga natafuta namna tuyaongee. Na kuna bifu zingine, bifu yote sio kuongezea kitu. Sio haina maana uing'ang'anie. Unaelewa? Kwa mfano unajua mimi bifu wangu mimi na wewe inasababisha mimi kutokuwa karibu na Alobo Vibe. Haina maana mimi niendeleze hiyo bifu ya kazi gani? Lakini ikijua bifu yangu mimi na wewe inaniletea michongo. Sijui unaelewa? Inaniletea hela. Lazima hiyo bifu iendelee, sijui unaelewa? Kwa hiyo haina maana yote kuweka bifu ambayo haikuongezei kitu chochote. Kwa hiyo ndio maana huwaga sipendagi kuwa na bifu na mtu. Kama kuna ambao wananiwekea bifu, basi waje tuwatengeneze aishi, si ni wanaume. Ya nini kuwekeana roho ngumu? Sio vizuri. Yeah.
Yes, Spedi ni producer fulani hivyo kizingua na kufukuza studio kabisa. Anakuambia nenda kafanya kwanza mazoezi.
Hiyo ipo, nahisi kwa kila producer anayefanya muziki mzuri anafanya hivyo. Kwa hiyo huwezi ukalazimisha kitu ambacho hakilazimiki, yani kitu ambacho hakiwezekani. Lazima umwambie mtu ondoka kwanza, uje siku nyingine tutafanya. Yeah, kwa hiyo iko hivyo kwa producer yoyote anayefanya vizuri, lazima ushauri huo ni kitu cha kawaida bwana. Naona leo hauna mudi, nenda nyumbani, tutaonana kesho. Tutaonana wiki ijayo, iko hivyo.
Zedi Sound Spedi ni moja kati ya watu pia ambao tulikuwa tunaona ni tunaweza tukasema hawaamini kwenye kuhusiana na mziki wa Bembe to the World. Yes, na mambo mengi alikuwa anaongeleka, ila ndugu yetu Nyagomeni kuna kitu ambacho anaendelea kukisema siku baada ya siku kwamba Bembe to the World lazima itaendelea kuwa Bembe to the World na itafika mbali sana. Tofauti na mawazo ya kina Spedi, akina Zedi Sound na nini.
Bembe to the world mzee, kikubwa sio kuwa tu bembe, kikubwa ni kuwa na mziki mzuri. Iwe ni kibembe, iwe ni nini, lakini uwe tu ni mziki mzuri. Mziki mzuri unafika sehemu yoyote. Sasa hivi tunasikiliza wa Nigeria na huko hatujui hata Kiingereza chenyewe. Hatujui wanaimba nini, wanaimba cha kwao huko, tuna enjoy na tuelewi. Kwa hiyo mziki mzuri ndio kitu kizuri. Kwa hiyo wasiishie Bembe to the world na mziki mbovu, haiwezekani, haifiki popote. Lakini wakifanya mziki mzuri utafika.
Ila sasa hivi kidogo naona mabadiliko yapo.
Mabadiliko yapo, waendelee kufocus.
Yes, asante sana. Pia nimejaribu kuongea na Brother Yon. Kuna baadhi ya vitu naona kama ameviweka kwenye mabano. Pia kuna kazi ambayo lazima tutaiona mkigusa nyote kwa pamoja.
Kazi inawezekana. Sijui unaelewa.
Ni wasiri.
Kazi kama haijafanyika, huwezi ukasema eti ipo. Sijui unaelewa. Kazi haijafanyika na imani itafanyika na watu watasikia. Hata kama haitokuwepo, ikitokea tunaweza tukalazimisha ikawepo. Kwa hiyo ni hivyo.
Lakini pia kuna uwezekano wa project ikafanyika hapa alafu mastering ikafanyika kwa Cheche.
Huwaga inatokea. Alafu kija kuangalia Cheche mwanangu sana, tunafanya kazi kwa pamoja sana. Kwa hivyo.
Asante sana.
Haya.
Ya mtazamaji wa Alobo, nafikiri kuna machache kidogo ambayo umeyasikia. Nilikuwa napiga ma story na ma producers hawa ambao tumekutana nao hapa. Behind the camera nipo na Chaupole. Ikiwa ndo mara yako ya kwanza unatembelea YouTube yetu, subscribe, like, comment, share, utakuwa umetisha sana. Mimi sina mengi, lakini pia usisahau kudondosha hiyo comment kuhusiana na mada husika. Ciao.